Naomba wananchi wote wa mkoa wa Pwani tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Na ili upige kura vizuri, lazima maandalizi yale uyaandae leo. Ndugu zangu, kina baba mko hapa, kina baba wenzangu, lakini kina mama mko hapa tena, mmejitokeza kwa wingi. Kila mmoja muandae mwenzake kesho mapema sana kwenda kupiga kura. Na nasema umuandae kwa sababu unatakiwa ukilala ulale na furaha, ili ukiamka uwe na furaha. Maana ukiamka na hasira unaweza kwenda kwenye kisanduku cha kura ukapiga kura msipo kusudia. Lakini ukiwa na furaha, ukifika unaangalia mwenyekiti wa mtaa wa Chama cha Mapinduzi, unachukua unaweka wa. Hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba maandalizi yale yaanze leo. Tulale mapema, tufurahi mapema, ili kesho tuwe na nguvu, tuamke mapema, sisi tuwe wanachama na wananchi wa mwanzo kwenda kupiga kura pale vituo vitakapofunguliwa. Sina wasiwasi na wanapwani, najua hili mnaliweza na mtakwenda kukamilisha. Kazi ambayo mmeshafanya ni kubwa, kazi iliyobakia ni kukamilisha tu na kuthibitisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote. Ukitaka kujenga nyumba nzuri iende juu zaidi, lazima uweke msingi mzuri sana. Msingi wetu ni wenye viti wa mitaa. Naamini uchaguzi umefanywa vizuri, uteuzi umefanywa vizuri, wenye viti wanatosha kabisa, na wale ambao hawakupata kuteuliwa mara hii watapata mara nyingine. Kazi yetu ni moja tu, kuwaunga mkono, kuwatia moyo na kwenda kuwapigia kura kesho asubuhi, Mungu akipenda. Nami niwaahidi mashirikiano makubwa ndugu zangu wanapwani, na niwahakikishie ushindi huu wa mkoa wetu wa Pwani na ushindi wa mikoa mingine unakwenda kucement ama kuweka ule umadhubuti wa chama chetu cha Mapinduzi, kuwaonesha wengine kwamba hichi sio chama cha mchezo mchezo, hichi sio chama cha kubahatisha, chama ambacho wananchi zaidi ya milioni 60 wanakiamini na wanakipenda, na wanakipenda kwa sababu ya sera nzuri, viongozi wazuri na utekelezaji mzuri chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ushindi huu unakwenda kumpa heshima rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ushindi huu unakwenda kumpa heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuonyesha kwamba nchi hii inahitaji kuongozwa na mtu ambaye anatoka Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa tukiyasema yote kila siku, kiongozi bora atatoka Chama cha Mapinduzi, na hii inathibitisha viongozi wetu wanaopata nafasi ya kuiongoza nchi yetu, kazi nzuri wanayoendelea kuifanya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wanapwani, mimi huwa napenda sana kuambia kina mama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kina mama ukiwakabidhi jambo haliharibiki. Ukiwapa shughuli kina mama kaisimamieni hii, haiharibiki. Kwa hiyo kina mama, hakikisheni kura nyingi zinakwenda kupigwa ama kura zote zinaenda kupigwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kina baba lazima tuwepo, tusimamie, tuongoze, tutoe baraka. Kina baba twende tukashirikiane, tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda. Hii ndio kazi ambayo tunakusudia kuifanya kesho. Wanapwani, nimeona mikakati yenu, nimesikia mikakati yenu, Na nimeambiwa namna mlivyojipanga, asiachwe mtu nyumbani, kila mmoja lazima aende akapige kura kesho. Hii ndiyo utaratibu ambao tunapenda utumike Chama cha Mapinduzi.